Hello, hello, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu yangu na dada yangu unayenitazama kwenye kipindi chetu Injili ni Lazima. Hili neno linahubiriwa wakati wowote wa uzuri, wakati wa mabaya, tu lazima tunene neno la Bwana. Siku ya leo ningependa nikukaribishe kwenye hichi kipindi chetu ambacho ninaamini ya kwamba ukinisikiza na tuende pamoja, neno nitakaoenda kulinena litakubariki na litakujenga, kwa sababu neno ni uhai na neno ni uzima kwa wale wanatamani. Si watu wote wanalipenda, lakini kwa wale watalipenda na kuliamini neno, hautabaki kuwa vile ulikuwa. Ni kwa sababu lina uhai na lina uzima. Siku ya leo na tumebahatika kuwa na afya nzuri na tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo karibu sana tunapoanza kipindi. Na kabla ya kipindi ningependa tuombe pamoja ili Bwana aweze kuwa nasi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuinua. Tunasema asante kwa asubuhi njema na wakati mwema ambao umetujalia wakati huu. Tunasema uinuliwe na uabudiwe, upewe sifa na utukufu, ni kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Baba, naomba neema tu, naomba kibali chako. Ninapoingia katika kuligawa neno, naomba ufunuo, naomba kufunuliwa na wewe, naomba kuonyeshwa njia na wewe. Asante kwa mtazamaji ambao atanitazama na kunisikiza. Ninaomba neema na ufunuo. Neno hili Bwana, yoyote atakayelisikia asibaki the same, lakini ukaweze kumbariki, ukabadilishe maisha yake, ukainue maisha yake, uhai wake Bwana ukuwe mahali pengine kwa juu. Inua mtu kupitia kwa neno. Na kushukuru na ninakuinua tunapoanza nawe Bwana, na tutakapokuwa tukimaliza nawe, utukufu na sifa zitakurudia. Wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine tunayetumainia katika kila jambo na kila jambo tunalolifanya, katika mahubiri na katika shughuli zetu za kazi. Jehova, tunakutumainia. Asante kwa nafasi hii umetupea. Ninaomba Bwana ukaendanishe nasi, tupe nguvu na tupe uwezo, ni kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Karibu sana kwenye neno. Leo nataka tugawe neno ambalo kichwa cha neno nataka kusema ya kwamba fungu jema. Kichwa cha neno langu leo ni kwamba fungu jema. Nataka tusome maandiko mahali Yesu mwana wa Mungu siku moja akitembea akakaribishwa nyumbani na dada moja, na hapo ndio nataka tusome, na kutoka hapo tujue fungu jema linatoka wapi, na ni fungu jema ni maana yake tutafanya nini, na tutaelezea tu tutakapolisoma ili tuende pamoja. Nataka nisome Luka mstari fungu la 10 mstari wa 38 mpaka 41, na ambapo naamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Biblia inasema hivi: ikawa katika kuenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Miriamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Mtazamaji unayenitazama, ningependa tuligawe hili neno ambapo naamini ya kwamba tutakapoenda pamoja litaenda kukubariki. Nimesema kichwa cha neno ni fungu jema. Siku ya leo nataka tuangalie shughuli na mambo tunazofanya na mambo mengi haswa yanayotusukuma katika shughuli za hapa na pale, kana kwamba zinafanana na kile kilichaguliwa na Miriam. Ni kwamba Miriam alipomuona Yesu ameingia, hakutaka shughuli mingi.
Shughuli na kiu alikuwa nacho ni kutaka kusikia maneno mazuri Yesu Kristo anaenda kuyanena, na akachagua badala ya kukuwa na shughuli nyingi huku na kule kutafuta vile aidha mwana wa Mungu atakunywa ama kukula, aliamua kukaa chini ili aweze kusikiliza maneno yatakayotoka kwa kinywa chake Yesu Kristo, kwa sababu maneno yaliyokuwa yakitoka kwa Yesu Kristo yoyote alikuwa anasikiza, hakuwa anabaki the same, alikuwa anabadilika na anakuwa kitu kingine. Naye tunamuona mwingine hapa, Martha alikuwa na shughuli za kutafuta vile aidha kutakunywa chai, kutakulwa, na akawa hana muda wa kuchagua kusikiza maneno yale yalikuwa yanatoka kwa Yesu. Na alipoona ya kwamba Miriam hakuji kumsaidia, ilibidi arudi tena aende amwangalie Yesu na amuulize. Yesu badala ya kuambia Miriam atoke, nafikiri chenye kilichaguliwa vile Yesu alisema, hiyo ndio ilikuwa jambo nzuri, wote wangekaa wasikize. Akamwambia kile kimechaguliwa na Miriam ni jambo nzuri sana, amechagua fungu jema, fungu jema ambalo ni kukaa na kusikiliza Yesu Kristo anachonena, kukaa na kulisikiliza neno la Mungu vile linavyosema, linajenga maisha yetu namna gani. Shida tunayo siku hizi, tuna shughuli nyingi kama wanadamu na maisha vile inatusukuma, tunakuwa hatuna nafasi hata kulisoma neno, hata kukaa karibu na neno, hata kumkaribia Mungu katika maombi, hata kumkaribia Mungu katika kufunga, kwa sababu haya maneno yote yanafanya fungu jema kuwa umelichagua katika maisha yako na linabadilisha maisha yako. Mtazamaji unayetazama, ninataka tu ni tuelewane na tuongee. Je, kunakuwa na nafasi ya kuchagua fungu jema? Yesu, mambo yaliyokuwa yakifanywa na Martha kwa Yesu ilikuwa si kitu, lakini kwa Yesu ilikuwa ni kukaa asikize neno, kukaa aweze kuelimishwa. Lakini Martha akadhania mambo ya kawaida tu ndio alikuwa imemfanya amkaribishe Yesu nyumbani. Ningependa nikwambie, shughuli zetu za maisha tunazozifanya siku ya leo na wakati huu tuko, zingine nyingi zimetutoa katika hali ya kuchagua fungu jema ambalo ni la kufanya maisha yetu yabadilike na yakuwe mazuri. Mambo mengi tunayofanya na kushughulika hapa na pale yanafanya tukose nafasi ya Yesu Kristo kuingia ndani ya mioyo yetu. Inafanya tunakuwa hatuna nafasi hata kuomba, hatuna nafasi kufunga, hatuna nafasi kusoma neno. Ni shughuli za kuamuka kwenda kutafuta, shughuli za kukuja tumechelewa kulala, shughuli za kukula, kuoga, shughuli za kutafuta raha za dunia hii na mali ya dunia hii, ambayo Yesu alipokuwa akiona Martha akishughulika, kwa Yesu haikumtisha. Yesu kile aliona kizuri sana ni chenye kilichaguliwa na dada anayeitwa Miriam, kukaa chini ya miguu ya Yesu na kulishwa neno, kukaa chini karibu na Yesu, Yesu amulishe neno, awe amekuwa kiumbe kingine kipya. Lakini Martha hakujua, alidhani akishughulika vile atatafuta chakula na kitu ya kukunywa, hiyo ndio Yesu atafurahia. Na kumbe Yesu hajawahi furahishwa ni watu wana tamaa ya mwili ya kukula, tumbo ya kawaida. Yesu alitamani sana wale watu walikuwa wakitaka kusikiza maneno yake. Tunasoma historia nyingi katika maandiko haya yake kutoka Mathayo, Luka, Yohana na Marko Mtakatifu, yamejaa historia. Yesu kote alikuwa anaenda mikutano, mkutano ulikuwa unawafuata, na ukimfuata wengi hawakuwa wanataka chakula, ingawa ndani yao kuna wale walikuwa wanataka kuona miujiza, na miujiza ya kukula, miujiza ya chakula, miujiza mingine ili wafaidi wao wenyewe. Lakini wengi, Biblia inasema ya kwamba Yesu akiwaangalia ndani ya mioyo yao walikuwa na kiu ya neno. Mtazamaji unayetazama, tunamuona akiwalisha 5,000 samaki na mkate. Yesu alipotazama, kitu cha kwanza, hata kana kwamba walikuwa na njaa, aliangalia mioyo yao ilikuwa sana na kiu ya neno. Na baada ya kuwapea neno kwa muda mrefu, akaona miili yao imekuwa dhaifu, hawawezi kufika manyumbani mwao wakakule. Ndiposa akawauliza mitume kama kuna kitu wanaweza kula. Yesu kufanya muujiza wa kukula na kile walikula ni kwa sababu kitu cha kwanza walichochagua Ilikuwa ni fungu jema, fungu jema kukaa chini na kumsikiliza Yesu akinena. Wengi wakakuwa wamebadilishwa na neno Yesu alikuwa analiongea. Siku ya leo nafasi hatuna wengi, hatuna nafasi ya kukaa chini, hatuna nafasi ya kulisoma neno tupate kujua fungu jema linalotoka kwa mwana wa Mungu ambalo ni Biblia, maneno yake kuingia ndani yetu kupitia kuyasoma. Fungu jema katika hali ya kuomba na kumtafuta Mungu. Fungu jema katika hali ile ya kukaa kwa njia za kuwa tumewasiliana na Mungu, tuko connected, karibu na Mungu. Martha ameamua kukaa karibu, Miriam ameamua kukaa karibu na Yesu, naye Martha ameamua kwenda kwa jiko. Hivi ndivyo iko siku ya leo. Kuna kwenda kwa jiko kwingi kwa watu, na wengi hawachagui kukaa karibu na Mungu. Ningependa nikusii ya kwamba katika shughuli zako unazofanya, kokote unafanya kazi, wewe unayenitazama, kuwa na nafasi ya kuchagua fungu jema katika maisha yako. Ni kwa sababu vitu vya kawaida vya dunia hii ni mingi, lakini tutabaki mioyo yetu kama haina kitu. Vitu vya dunia hii tunayokuwa nayo ni mingi, lakini mioyo yetu itabaki kuwa empty. Usipotafuta wakati na nafasi wa kuwa uko karibu na Mungu, uweze kulipata fungu jema kupitia kwa Biblia. Kwa sababu Yesu alipoenda alituachia Biblia na Roho Mtakatifu ambaye ndiye anatusaidia tunaposoma neno kupata kuelewa anataka tufanye namna gani. Yesu Kristo akasema ya kwamba ninaenda, lakini nikienda sitawaacha yatima, nitawaachia Roho Mtakatifu. Alijua ametuacha kwenye dunia ngumu na dunia yenye mambo mengi, dunia yenye kusongwa kusongwa huku na kule. Roho Mtakatifu tutakapomkubalia kuingia ndani ya mioyo yetu, tunakuwa tuko na kiongozi wa kutufunulia neno tutakapolisoma. Tutakuwa tuna msaidizi wa kutuonyesha njia ambazo zile tukipotoka anaonyesha hapa tunaenda njia mbaya. Kwa hivyo fungu jema kulichagua kukua kwa Yesu ni jambo zuri sana. Ndugu yangu, dada yangu unayetazama, umechagua fungu jema eh? Ama mambo ya dunia yamekubeba tu, kwa sababu hayo ndiyo mengi na hayo ndiyo yanashughulika. Mwanadamu.